Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wana darsa, ni siku ya pili tunaendelea na darsa yetu tukisoma mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu tunachokwenda nacho ni Khulasatu Nuri Lyaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Kitabu hiki kimeandaliwa litalamidhi almadaris alibtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vya ibtidaia, ikimaanisha primary, na tuko katika juzu ya kwanza. Ad-darsu thani, somo la pili, nasabuhu wa wafatu walidi, nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufa kwa baba yake. Waliduhu Abdullahi ibnu Abdil Muttalib, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Abdallah mtoto wa Abdil Muttalib, ibni Hashim mtoto wa Hashim, ibni Abdi Manafi mtoto wa Abdi Manaf, ibni Qusay mtoto wa Qusay, ibni Kilabi mtoto wa Kilab. Wa ummuhu Amina bintu Wahabi, na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake alikuwa akiitwa Amina mtoto wa Wahabi, ibni Abdi Manafi mtoto wa Abdi Manafi, ibni Zuhra mtoto wa Zuhra, ibni Kilabi mtoto wa Kilabi. Fatajtamiu ummuhu ma'a walidihi fi jaddihi alkhamis, inakutana nasabu ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na nasabu ya baba yake Mtume kwa babu yake watano. Wa huwa Kilabun, naye huyo babu yake watano Mtume ni Kilabu. Kwa hiyo utaona ilipotajwa nasabu ya wazazi wake Mtume upande wa baba yake ilikoma kwa Kilabu, na ilipotajwa nasabu ya upande wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikomea kwa Kilabu. Kwa hiyo ukianza nasaba ya baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema Abdullah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manafi ibni Qusay ibni Kilabi. Na ukija nasaba ya mama yake Mtume utasema Aminatu bintu Wahabi ibn Abdi Manafi ibn Zuhra ibn Kilabi, inakwenda kugota kwa Kilabi. Huyu ni babu watano. Walaqad tuwfiya waliduhu, na kwa hakika alifishwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi batni ummihi, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tumboni kwa mama yake hajazaliwa. Wa umruhu 18 sana, na umri wake mzee Abdallah ilikuwa ni miaka 18. Yani baba yake Mtume amekufa akiwa na umri wa miaka 18, kijana mdogo kabisa. Wadufina bil Madina, na akazikwa katika mji wa Madina. Walam yatruk lahu shay'an min almali, na wala hakumwachia chochote katika mali kumwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mzee Abdallah alipokufa hakumwachia Mtume chochote, kwa Mtume hakurithi chochote kutoka kwa Abdullah. Na hapo unaweza ukajiuliza ilikuwaje Abdullah baba yake Mtume azikwe Madina na yeye ni mtu wa Maka? Alikwenda kule kuwatembelea wajomba wa baba yake. Sasa maradhi yakamwanza huko na kifo kikamkutia huko, akazikwa Madina. Baada ya somo hili la pili, tuje katika maswali asila. Na maswali haya kama nilivyoeleza katika somo la kwanza, Yanajibika kutokana na kile tulichokisoma. Ma nasabuhu min jihati abihi, ni ipi nasabu yake mtume upande wa baba yake? Ndiyo utajibu nasabuhu min jihati abihi huwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manafi ibn Qusay ibn Kilab. Utajibu hivyo. Swali la pili, ma nasabuhu min jihati ummihi, ni ipi nasabu yake upande wa mama yake? Utajibu nasabuhu min jihati ummihi hiya Aminatu bintu Wahabi ibn Abdi Manafi ibn Zuhra ibn Kilabi. Utajibu hivyo. Swali la tatu, fi ayi jaddi tajtamiu ummuhu maa abihi, ni kwa babu gani inakutana nasabu ya mama yake mtume pamoja na nasabu ya baba yake mtume? Ni kwa babu gani? Utajibu fatajtamiu ummuhu maa walidihi fi jaddihi alkhamis wa huwa Kilab, inakutana nasabu ya mama yake mtume pamoja na nasabu ya baba yake mtume kwa babu yake watano, naye babu yake huyo watano ni Kilab. Utajibu hivyo. Lakini pia likija swali la ambalo ni swali la ngapi hilo? Swali la nne, mata tuufia waliduhu, ni lini alifishwa baba yake? Jawabu lake tuufia waliduhu wa huwa fi batni ummihi wa umruhu 18 sana. Alifishwa baba yake mtume naye mtume akiwa tumboni kwa mama yake, na wakati huo baba yake mtume alikuwa na umri wa miaka 18. Lakini swali la tano la mwisho, aina dufina, ni wapi alizikwa? Jawabu lake dufina bil Madina, alizikwa Madina. Hivi ndivyo mwanafunzi anatakiwa kujibu baada ya kuwa amesoma somo hilo. Tutazame al-khulasa. Al-khulasa ni baadhi tu ya maneno mafupi yaliyotoholewa, yaliyochukuliwa kutoka kwenye somo lililotangulia. Abuhu Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake mtume jina lake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wa ummuhu Aminatu bintu Wahabi, na mama yake ni Amina mtoto wa Wahabi. Yaltaqi nasabuhuma fi jaddihi alkhamis, zinakutana nasabu zao, yani nasabu ya baba yake mtume na nasabu ya mama yake mtume. Fi jaddihi alkhamis, kwa babu yake watano, babu yake mtume watano. Ukihesabu kuanzia Abdul Muttalib unakwenda mpaka kumfikia Kilabu, utakuta ni babu watano yule. Mata abuhu wa huwa fi batni ummihi, amekufa baba yake mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mtume alikuwa tumboni kwa mama yake, alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa yatima. Na huu ndio mwisho wa darasa yetu ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, kesho tutakwenda katika darsa ya tatu, na ninazidi kukumbusha kwa sababu inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ukumbusho unawafaa wale walioamini. Darsa hizi tunazileta kwenu, nia yetu ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na mashekhe zetu, na hasa hasa baba yangu mzazi mzee Ramadhani Ndaki pamoja na mama yangu mzazi Bi Zainab binti Andrea ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa yoyote atakayezitokezea darsa hizi pamoja na mapungufu yake na udhaifu wake, akinufaika na chochote, basi asiache kuwaombea maghfira na kuwarehemu. Na mimi ninatanguliza shukurani nyingi juu yake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.